Na mtazamaji, wanasema kuna ulingo fulani wa kisiasa inapofika sehemu ambapo mtu akikukanyaga hausubiri akuambie pole, lakini unamwambia nikanyage tena. Na ndio wakati ambao sasa hivi umefika katika ulingo wa kisiasa.
Naam, leo ilikuwa ni siku moto mtazamaji, huko Tononoka na pia vile vile hapa jijini Nairobi huko Kitengela. Hali ilikuwa ni tofauti kana kwamba msimu wa siasa umeanza rasmi.
Naam, na hayo tunayozungumza ni miongoni mwa yale ambayo tumeyapa kipaumbele.
Vurugu na vitoa machozi Kitengela wakati wa mkutano wa ODM ulioongozwa na mrengo wa Edwin Sifuna.
Mimi ndio Deputy President wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda.
Kindiki ashikilia kuwa hababaishwi na siasa za unaibu rais, miemko ya mwaka 2027 ikiendelea kushika kasi.
We must not play the politics of drought, the politics of those vulnerable. We must not use them as our means of gaining popularity.
Makanisa sasa yataka wanasiasa kutuliza boli na kuwatumikia Wakenya wanaohangaishwa na ukame. Na kizungumkuti cha ulaghai wa bima ya SHA, familia ikiduwazwa na maiti baada ya bima feki kutumika.
Na mtazamaji, karibu mwenzetu ni Lanzala ambaye yuko tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, watu 7 wameripotiwa kujeruhiwa baada ya polisi kurusha vitoa machozi kwenye mkutano wa kisiasa wa mrengo wa ODM unaoongozwa na Katibu Mkuu Edwin Sifuna eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado.
Na mkutano huu ulitatizwa kiasi kufuatia wingu la vitoa machozi, huku wanasiasa waliozungumza wakieleza uungaji mkono wao kwa Sifuna kusalia kuwa katibu mkuu.
Aidha, waliendelea kurusha makali kwa wale wanasema wameuza na kuvuruga chama cha ODM.
Na Msetho Lale alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Wananchi watulie, mkutano wetu hamtaharibu.
Wa kisiasa wa mrengo wa ODM walinda mwananchi eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Ni mguu pone, huku baadhi ya waliohudhuria mkutano wakijeruhiwa. Msafara wa mrengo wa ODM walinda mwananchi uliojumuisha seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, naibu kinara wa ODM Godfrey Osotsi, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino na seneta wa Siaya James Orengo, miongoni mwa viongozi wengine, ukilazimika kuondoka eneo hilo. Vijana wakirushia mawe gari hili la polisi, vijana hao wakikabiliana na polisi Kitengela kwa zaidi ya saa moja, huku maduka yakifungwa na hali ya uchumi kusitishwa. Hii ni baada ya seneta Sifuna kuona awali kwamba kulikuwa na njama ya kusitisha mkutano huo.
Wakora waliingia kwa stage yetu asubuhi wakavunja mitambo yetu, ati kutuzuia tusiweze kuongea na nyinyi.
Viongozi hao chini ya mrengo wa Linda Mwananchi wakisema kwamba watasalia kumtambua gavana wa Nairobi Edwin Sifuna kama katibu mkuu halisi wa chama cha ODM.
Wako na chama cha Fati, wako na chama cha ODM, lakini sisi tuna wanachama. Wako na chama lakini sisi tuna wanachama.
Wamekula pesa kwenda kuuza chama na hatutakubali. Sasa wale wengine wanajaribu kuuza chama cha ODM kwa Ruto. Tunawaambia Bwana Ruto, kama umewapatia deposit, waambie wakurudishie pesa yako.
Awali, mrengo huo wa ODM ulihudhuria ibada katika kanisa la Anglikana la St. Peter's Olkeju, eneo la Kisaju, kaunti hiyo ya Kajiado, ambapo viongozi hao waliapa kuendeleza mikutano ya kuhamasisha wananchi dhidi ya ushirikiano wa chama hicho na ule wa chama cha UDA.
Najua tutaleta mageuzi na mabadiliko katika Kenya. Na mimi nataka nieleze vijana ambao wako hapa, wakina Sifuna, wakina Babu, If you want to live for a long time, stand for the truth.
Mkitoka Kitengela mtatolewa tena kwa komiti. Muwe tayari. Every rally has casualties.
Hata iwapo tutachorewa, hata iwapo tutapangiwa, Bwana ndiye mchungaji wetu.
Mrengo wa chama cha ODM wa Linda Mwananchi unaoongozwa na Edwin Sifuna umesema kwamba hautatishwa na utaendeleza mikutano ya kisiasa katika kaunti ya Kakamega wikendi ijayo. Seth Olale, runinga ya Citizen, Kitengela katika kaunti ya Kajiado.
Na mtazamaji, baadaye utakueleza kilichojiri kule Tononoka katika mkutano wa ODM kwa ule mrengo unaoongozwa na kinara Oburu Oginga. Lakini kwa sasa hivi kufahamisha mengine ni kwamba naibu rais Kithure Kindiki amejitenga na mdahalo unaoendelea kuhusu nafasi ya naibu rais, akisema kwamba ataendelea kuzingatia majukumu yake ya kumsaidia Rais Ruto kutekeleza maendeleo nchini.
Naam, Kindiki amesema kwamba ajenda yake kuu kwa sasa ni kushirikiana na rais katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na ya serikali, huku mdahalo kuhusu nafasi ya naibu rais ukiendelea kushika kasi katika majukwaa ya siasa kama Ben Kirui anavyoarifu.
Huku mjadala wa kisiasa kuhusu nafasi ya naibu rais ukizidi kushika kasi, Naibu Rais Kithure Kindiki amepuuzilia mbali kauli za kisiasa zinazohusishwa na nafasi hiyo, akisisitiza kuwa kwa sasa ataendelea kutekeleza majukumu yake ya kikatiba badala ya kujihusisha na siasa za mapema.
Na musiletewe wasiwasi na mambo madogo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa. Mimi ndio Deputy President wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele.
Akizungumza na wakazi wa Kariene huko Meru, Kindiki amesema kuwa kama mtaalamu wa mikakati ya kisiasa anaelewa vyema wakati wa kuzungumza na wakati wa kukaa kimya.
Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kazi na siku ya siasa. Niseme nisiseme? Ukiwa mwanasiasa kumbavu, unaongea kila siku, unaongea Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, Januari, Disemba, ni mdomo. Wewe ni mwanasiasa ambaye hauna akili. Mwanasiasa mwenye akili anajua siku ya kuongea, siku ya kukimya, siku ya kupiga siasa na siku ya kazi.
Nafasi ya naibu rais imekuwa ikitawala mjadala wa kisiasa nchini katika siku za hivi karibuni kufuatia kauli za kinara wa chama cha ODM Oburu Odinga ambaye alisema chama hicho kinamezea mate kiti hicho katika uchaguzi mkuu ujao.
Lakini kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga.
Katika hafla tofauti ya kanisa huko Mwea, kaunti ya Kirinyaga, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku alisisitiza kuwa serikali ni ya muungano, akiongeza kuwa Kindiki ataendelea kuhudumu kama naibu rais.
Profesa Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na ndiye atakuwa naibu wa rais 2027 kuelekea 2032. Wale ambao wanatafuta viti watafute viti, lakini wasitafute kiti ya rais na kiti ya naibu wa rais.
Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, naye kinara wa DCP Rigathi Gachagua amesema kuwa muungano wa upinzani unajiandaa kuhakikisha kuwa Rais William Ruto apate muhula wa pili wa kuongoza kama rais.
Na akizungumza katika eneo bunge la Roysambu, Gachagua amepuuzilia mbali mdahalo wa ni nani atakayekuwa naibu wa rais katika muungano wa Rais William Ruto na chama cha ODM kama Stephen Letoo anavyotujuza.
The house of God is a house of prayer for all nations.
Huku akihudhuria ibada katika kanisa la PCEA Roysambu, Gachagua alirejelea matukio katika kanisa la Witima eneo bunge la Othaya, ambapo watu wasiojulikana walivamia kanisa hilo na kuvuruga ibada.
Gachagua akilalama kuhusu jinsi uchunguzi umelegea na wale waliohusika bado hawajakamatwa.
Walikuja wakatupiga pale kanisani Witima, wakapiga akina mama, wakapiga watoto, walitaka kutuua. Wewe William Ruto, tunataka hiyo watu washtakiwe. Wewe usirudie ile tabia yako.
Gachagua akimrushia vijembe waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kwa kukosa kuwajibikia swala hilo.
Nimeona Murkomen akisema ati wajumbe ndio wameleta goons. Wewe Murkomen, wacha tukuambie, mambo ya goons ilianza saa ile umekuwa CS wa Interior.
Baada ya ibada kanisani, Gachagua na kikosi chake walijimwaya mwaya katika eneo bunge la Roysambu kuuza sera za DCP.
Hata ukiweka Soprano deputy utaenda nyumbani, si ndio? Ukiweka Oburu Odinga utaenda nyumbani. Ukiweka Gladys Wanga utaenda nyumbani.
Bunge wa mlima saa hii ndio mumeamuka kujua kwamba kiti ya deputy president ilienda, kiti ya deputy president ilienda wakati Riggy G alitolewa. Kwa hivyo ninyi mko kule kwa sababu ya tumbo zenu na siku zenu zimefika.
Kama noma na iwe vuguvugu la tatu limeanza. Tuko na wazee mbele yetu ambao watatuongoza na hekima. Ukiona jicho pevu ujue kuku kashatolewa manyoya, kazi imebaki ni kukula.
Sisi tunataka kumwambia William Ruto kwamba wewe siku zako zimeisha. Wakati mshumaa wako ulikataa kuwaka kule Vatican, hiyo ndio siku nilijua wewe Mungu amemalizana na wewe.
Gachagua aidha akiwataka wenyeji wa Mlima Kenya kuungana pamoja kuhakikisha kuwa kura zao zimeingia kwenye mkoba mmoja.
Tunataka kuambia watu wa IEBC, kwa sababu ndio sababu walifanya mkutano mwezi wa Novemba na watu wa National Registration Bureau wajaribu kutoa zile majina za watoto ambao wameandikishwa wanachukua vitambulisho, ati ndio Ruto ampatie aibe kura naye. Tunataka kuambia IEBC, mkidhubutu hayo, mkidhubutu hayo ndio mtajua.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, wanasiasa wa mrengo wa ODM unaongozwa na kinara Oburu Oginga wamepuuzilia mbali mkutano huo ulioongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna huko Kitengela, wakiutaja kama uasi wa chama hicho.
Na mrengo huu ukimtaka Sifuna na kundi lake kuondoka chamani na kukoma kutumiwa na wapinzani ili kuvuruga umaarufu wa chama hicho.
Na Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Kikosi cha ODM kikiongozwa na kinara wa chama Oburu Odinga na mwenyekiti Gladys Wanga kilitua Tononoka Mombasa kwa kishindo. Viongozi hao wakipuuzilia mbali mkutano ulioongozwa na katibu wa chama cha chungwa Edwin Sifuna huko Kitengela, kaunti ya Kajiado.
Kuna wenzetu walikuwa mkutano huko Kitengela. Hiyo mkutano kulikuwa na watu kutoka ODM, watu kutoka chama ya Jubilee, watu kutoka chama ya DCP, watu kutoka chama ya Wiper, watu kutoka vyama ambaye hajulikani na vyama vyote ambaye wako katika mrengo ya Wamunyoro. Kama watu wameamua wafanye kazi na watu wa Wamunyoro, waende wafanye siasa yao huko, tafadhali wasilete tashwishi kwa watu ya ODM.
Wewe ukileta DCP kwa mambo unasema ni ya ODM, hiyo ni ODM mwitu, na ODM ambayo iko na wananchi, iko na wanachungwa, iko na jeshi la baba, ni ODM ambayo iko hapa Tononoka siku ya leo.
You don't go out and you start now talking as if you are the king. Na wewe kwa in the order and in the structure, you are not able to speak to the structures.
Hichi chama ambaye wengine wetu tulipigwa risasi, tukapigwa matear gas, tukafinywa, tukaumizwa, tutasimama na chama cha ODM.
Sasa wanawataka wanaoendelea kukiuka msimamo wa chama kufunganya virago ili meli ya ODM inayoendelea kuyumba kila siku kutulia kutokana na mawimbi ya waasi.
Wale wawili watatu ambayo wameamua hawataki nidhamu, hawana heshima na wameanza hiyo kutoheshimu ODM wakati wa baba, watoke kwa chama, waachane na sisi.
So tusiwe na mtu yoyote kufikiria tu wewe ni hodari sana mpaka unataka kuweka kidole kwa macho ya Oburu Odinga. Utakuwa ni kama unaweka macho kwa chama yenyewe.
Viongozi kutoka Pwani wametaka kuhusishwa katika meza ya mazungumzo, kinara Oburu Odinga akiwahakikishia kwamba watakuwepo wakati utakapowadia.
Mazungumzo tutafanya, tujue haki yetu za kimsingi, haki za kimashamba, haki za mabaharia.
Naomba na tunataka ya kwamba mpwani awe pale.
Katika mazungumzo hayo, ODM imeendelea kushinikiza kumezea mate nafasi ya naibu rais pamoja na kutekelezwa kwa makubaliano kati ya Rais William Ruto na marehemu Raila Odinga. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.
Na wakati huo mtazamaji, viongozi wa makanisa sasa wanawataka wanasiasa kutuliza kelele za siasa na badala yake kuwahudumia Wakenya.
Na maaskofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit akisema nyuzi joto za siasa zinazidi kupanda zaidi ya mwaka mmoja unusu kabla ya uchaguzi mkuu.
Na askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri Anthony Muheria akionya dhidi ya suala la ukame nchini kuingizwa siasa, akisema kwamba kuna hatari kubwa, kama Kamau Mwangi anavyotuarifu.
Kipute cha mwaka 2027 kikionekana tayari kuwekwa gia kwenda mbele. Viongozi wa kidini wameanza kutahadharisha dhidi ya siasa zilizoongezeka miezi 18 kabla ya uchaguzi mkuu. Askofu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit aliyezungumza ACK St Peter's Cathedral huko Kisumu amewarai wanasiasa kupunguza makali yao anayosema tayari yanatahadharisha umoja wa taifa.
We want to plead with all of us, and especially the politicians. Now let us tone down divisive politics. Let us speak in love. Let us be truthful to our people and make sure that we serve the purpose which God has given us as leaders.
Sapit aliyewanyoshea kidole kwa kutelekeza majukumu waliochaguliwa kuwafikia na badala yake kushiriki kujiandaa chaguzi zinazofuata wangali afisini, amewataka Wakenya kuwapiga darubini wanaowaongoza kwa sasa na kuwajibika debeni mwaka ujao.
This is a moment where they are now dismantling old vehicles and building new ones. And that's what happened to Kenya. You hardly get a formation that takes us through two elections. We dismantle, build again. Alliances are broken, MOUs are broken, and they are built again.
Msimamo wake umejiri huku askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri Anthony Muheria akionya dhidi ya siasa za ukame na kiangazi. Muheria anasema ikiwa siasa zitaupiku uhalisia wa mambo, basi huenda kukawa na hatari ya vifo.
We must not play the politics of drought, the politics of those vulnerable. We must not use them as our means of gaining popularity. We must not weaponize drought.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, ni viongozi wa kidini hao wamesema kwamba nyuzi joto zimepanda na inapaswa kwamba watu wazungumze masuala muhimu kwa hivi sasa.
Na mtazamaji, tutarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu, miongoni mwao ni hili. Naam, karibu tena mtazamaji. Familia moja hapa Nairobi imeshindwa kumzika jamaa yao kutokana na ukora wa bima ya afya SHA ulionyesha kufariki kwa mtu aliyekuwa hai.
Haya yametokea kwa familia ambayo sasa imejipata kwenye njia panda kisheria kwa kuwa ndugu anayedaiwa kufariki yuko hai na nduguye aliyetumia bima yake akiwa ndiye aliyeaga dunia.
Na Mode Francis anaarifu kuwa waziri wa afya Aden Duale akionya wanaojitia hamnazo na sheria.
Kwa miezi miwili sasa, familia ya Anthony Njoroge Maina imejipata katika njia panda ya kumzika mwanao baada ya kupatikana na ulaghai wa bima ya SHA kwa kutumia jina la nduguye ambaye sasa angali hai, ila stakabadhi za hospitali zinamweka katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Mbagathi. Anthony alifikishwa katika hospitali ya Mbagathi tarehe 7 Novemba mwaka 2025 kutoka kituo cha matibabu cha Kibera kwa matibabu ya dharura, ila alipofika hospitali ya Mbagathi aliamua kutumia jina la nduguye Toto Joshua Maina kwa kutaka kunufaika na malipo ya SHA ambayo yeye alikuwa hajajisajili.
Tarehe 8 na 9 akatibiwa, ila akazidiwa na kufariki dunia saa 1 na dakika 35 asubuhi. Hapa ndipo madai ya ulaghai yaligonga vichwa vya madaktari, kwa kuwa sasa cheti cha kifo kiliandikwa kwa jina la Toto Joshua Maina kuwa ndiye aliyefariki. Kwa hivyo kitambulisho chake kilihitajika ili kutamatisha shughuli za aliyefariki, bila kujua kuwa jina lililotumika kumtibu aliyefariki ni la nduguye ambaye yuko hai.
So when we detected that, this issue was compounded by the fact that unfortunately the patient died. And now when we demanded this original ID from this Joshua Maina, okay, he started dodging the facility. And automatically we detected this is fraud.
Toto Joshua Maina alipogundua kitumbua kimeingia mchanga, alikimbilia kotini.
So I swore an affidavit through the office of our county attorney. The parties went to court, and that application from this fraudster, okay, was thrown out by the honorable magistrate.
Tulifika katika makafani ya Mbagathi na kitambulisho pamoja na picha ya Toto Joshua Maina kuthibitisha kuwa jina lililoratibiwa ni jina la mtu aliye hai, ila mwili ulikuwa umehifadhiwa katika chumba cha maiti.
So hii picha na hii jina na hii picha si ya mtu mwenye uko naye. Toto Maina si huyu mwenye ako hapa?
Si huyu, unaweza muona lakini sio ni yeye, si yeye.
Hebu tumuone.
Waziri wa Afya Aden Duale kupitia mtandao wake wa X amezungumzia suala hili huku kitendawili kikiwa bado kuteguliwa. Huku mwili ukiendelea kuzuiliwa katika makafani ya Mbagathi, majasusi watakuwa wanabaini kipi kilijiri katika udanganyifu na ulaghai uliojiri katika bima ya SHA na mwili wake kupatikana katika makafani ya Mbagathi. Ode Francis, runinga ya Citizen, katika makafani ya Mbagathi hapa Nairobi.
Na mtazamaji, ukosefu wa mtandao wa simu umewaathiri wakazi wa kijiji cha Nkutuk Engiron, Samburu Mashariki, ambao wanakosa mbinu ya kuwasiliana na wenzao, mbali na hali hiyo kuathiri usalama katika eneo hilo.
Wakazi wanasema majangili hutumia fursa hiyo kuendelea na mashambulizi ya wizi wa mifugo, wakifahamu ni vigumu kwa wenyeji kutafuta usaidizi kutoka kwa maafisa wa polisi.
Na mwanahabari wetu Boniface Baraza anatuchorea taswira ya kijiji kisichokuwa na mtandao wa mawasiliano.
Mandhari ya kuvutia, milima imezingira kijiji cha Nkutuk Engiron, kilomita 80 kutoka mji mdogo wa Wamba, Samburu Mashariki, wakazi wa hapa wakiwa ni wafugaji. Sio Naisula alifika eneo hilo kwa shughuli maalum za kikazi, ila anahangaika kutafuta mtandao wa simu. Kijasho chembamba kinamtoka akitafuta mawimbi ya mawasiliano. Hatimaye anaelekezwa eneo hili kuwasiliana na jamaa zake.
Halo Mzee. Mumefika wapi?
Wageni wakisalia kuhangaika ni swala la tangu jadi ambalo limekuwa mwiba kwa wakazi, na wao hulazimika kufika eneo hili maalum na la kipekee kuwasiliana na jamaa zao. Chombo hiki kwenye mlingoti ndio kimbilio lao.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga.
Needed to contact my doctors and get to know where they are, where they are not, and what's happening and what the delays. And I had to walk 5 kilometers just to put my phone on top of a ledge, literally, to be able to reach them. And still, even for here, the network is in and out.
Hatuna network na tunapakana na kaunti ya Isiolo. Kama sasa ikiwa sasa hata mambo ya insecurity hatuwezi hata kuitana.
Hali hiyo inawakosesha mawasiliano huku shughuli za dharura zikiwa mchongoma.
Mgonjwa akigonjeka hapa, hakuna network hapa, mpaka ukuje hapa, ukuje upige simu, upigie ambulance huko Wamba ama huko Archers ndio wakuje hapa. Hata sometimes unakuta watu wengine wanakufa tu kwa sababu hakuna network.
Hata tulilea kwa wakubwa yetu, kwa viongozi, ni kama hatusikii. Tunaona tukichagua viongozi wanaweka kwao tu.
Naomba authority, Communication Authority in 21st century hatupaswi kuwa hatuna network hapa.
Wakazi wanapoathirika na ukosefu wa mtandao wa simu, kizazi cha sasa kinahangaikia kukosa mitandao ya kijamii.
Kwa wengi, suala la mawimbi ya mawasiliano huenda ni haki kwao, japo kwa wafugaji wa hapa Ni haki wanayoikosa wakilazimika kutangamana hapa na kongamana hapa ili kuweza kuzungumza na jamaa zao. Na kwa sasa macho yote yameelekezewa halmashauri ya mawasiliano humu nchini ili kuboresha hali. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, kijiji cha Ngutuk Engiron, gatuzi la Samburu.
Na Kogalo ya paa zaidi kileleni baada ya kuichapa APS Bomet magoli 2-1.
The Kenya Pipeline Company IPO is now open at a share price of 9 shillings. Apply online through kpcipo.e-offer.app or USSD star 483 star 816 hash. KPC, a future you can share.
This March, business goes bigger. From March 5th to 7th, Nakuru City transforms as it hosts the BizLink Trade Expo 2026 in partnership with KNCCI at the Rift Valley Sports Club under the theme Connecting Markets, Driving Enterprise Growth. This is your multi-sector platform to gain visibility, unlock new markets, and discover innovation. Join us for 3 days of networking, deals, growth, all under one roof. Entry is free. Connecting markets, driving enterprise growth.
Kenya Pipeline has been the region's backbone for 52 years. Now you can be part of this future. The Kenya Pipeline Company IPO is now open at a share price of 9 shillings. Apply online through kpcipo.e-offer.app or USSD star 483 star 816 hash. Be part of a 52-year history. KPC, a future you can share.
When the season changes, we adapt to the season. Some wait for better conditions, others create them. Every machine built with precision, ready for your fields. From the moment you step into our showrooms, we are ready to serve you. From Nairobi to Mombasa, Kisumu to Meru, Kitale, Nakuru and Eldoret, with genuine parts and expert service. New Holland, with you season after season. Now at Inchcape, Kenya, powering better mobility.
Na mtazamaji, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu nchini Gor Mahia wamefungua mwanya wa alama 6 kileleni mwa ligi kuu nchini mbele ya mahasimu wao AFC Leopards kufuatia ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya APS Bomet kule Kericho.
Na msajili mpya wa Gor Ebenezer Kofi Asifua aliyowatanguliza Kogalo kwenye dakika ya 7, bao lililodumu hadi muda wa mapumziko.
Na Gor walirudi kwa kishindo kwenye kipindi cha pili na kupata bao la pili kwenye dakika 81 kupitia kiungo Jackson Duang.
Wenyeji walipata bao la kufuta machozi dakika 3 baadaye kupitia Hansel Ochieng.
Got in a second goal, and it's Duang. Jackson Duang, the South Sudanese international, who puts the ball past the goalkeeper, but nicely then taken care of by the goalkeeper. Almost the same way you see it. And on this side, Gor Mahia have conceded a quick goal as we were watching the celebration on the other side. APS have pulled one back.
I'm really impressed the way my boys played, more especially building the ball from behind. And these are the things we'll be doing. When we were building the ball from behind, it's only that a mistake happened in the first goal. But otherwise, we'll keep on doing that. And I believe that we really pushed Gor. Eh? We really pushed Gor. We were playing against a very experienced side, and they knew how to manage the game.
Today was a very necessary point for us, 3 points. We knew what they did to us in the first round, and so we were very cautious of how to go about it, also on the way the field was. But tactically, we wanted to be compact, we wanted to set them up, and the first goal was as a result of that. We set them up and we pressed, got the ball, and we scored. The boys are really, really processing things very well, and it makes us very, very, very happy.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo
Naona jumbe zimekuwa nyingi, Rashid. Kuna mmoja hapa anaitwa Martin Ochieng kutoka Kisumu East. Oh, tuachane na huyo, anasema anatizama Nipashe akiwa na mamake. Kuna mmoja hapa David Kirigi kutoka Naivasha anasema Citizen habari, mgeni akija Kenya leo atadhani uchaguzi ni wiki ijayo.
Leonard Masika anasema akiwa Nakuru, anaomba tu maafisa wa polisi wasiwe chanzo cha kusababisha ghasia katika nchi. Anasema katika mikutano ya kisiasa maafisa wa polisi wawe na umakini zaidi.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo tunasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia, na imani kwamba endapo tutakutana tena itakuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Bila shaka.
Tukiwatakia Waislamu wote Ramadhan Karim. Kwa heri.
Na mtazamaji, asante kwa na usiku mwema.